Na moja ya kufikia ndoto zako mwaka huu, nataka kila mtu aliyeketi hapa anayenisikiliza na yule anaye kwenye TV, panga kuwa mwaka huu ukiisha, Mungu akikujalia mwaka huu kaisha vizuri, panga kuwa na kila kitu kizuri, kila kitu kizuri. Nguo zako ziwe nzuri. Lazima ulione hilo kuanzia hivi ninavyoongea. Usipoliona utaenda kurudia kuvaa masempele. Unakuta mtu nguo inatobo hapa, imetoboka hapa. Hapa inatobo kama vile mtu ameing'ata na pliers. Pa! Lakini anatembea nayo yuko tu. Kama una shati limepasuka pasuka huku, angalia hapa. Nenda kanunue shati jipya kwa neno la nabii. Utakuwa ni mwanzo mpya wa baraka. Kama una makochi yameng'ofoka ng'ofoka, pokea hili neno. Mungu anaweka uwezo ndani yako ili ukanunue makochi mapya. Kumbuka mithali yangu, huwezi kutoka mahali ulipo kwenda mbele kabla hujachukia mahali ulipo. Ni lazima uchukie makochi yaliyotoboka toboka. Hayakupi pumziko la furaha, yanasababisha uwe na ndoto mbaya. Kama unanywea chai, unajua kabisa unanywea chai, vikombe vina ngeu au vimepasuka mstari, vina ngeu, lakini unanyanyua, unaweka chai, unakunywa, unaona ni kawaida. Jua shetani ametawala kwenye hiyo nyumba. Ngoja nikwambie, Mungu alimwambia Yoshua siku moja, nenda kabadilishe mavazi yako yawe safi ndio niongee na wewe. Unadhani hiyo ina maana gani? Hebu angalia Mungu tulionaye. Kwa nini akavae mavazi safi? Kwa nini? Mungu ni Mungu wa usafi. Ili aanze kuzungumza na wewe, lazima na wewe uanze kujipambanua, jiweke katika hali fulani. Karejelee nyumbani ukienda. Kagua. Anza kukagua. Kabatini vikombe vyote havina ngeu. Kikiwa cha ngeu tupa. Na usipotii hili neno hautavuka mengine, yani utasikia tu story ya kwamba wengine wamefaulu mwaka huu kwa sababu umeshindwa kutii neno ninalokuambia. Baraka mpya haiwezi kuja kama ndani kuna vitu vichakavu vya zamani. Huwezi kujaza glass maji mapya. Yani huwezi kuongeza chai juu ya chai iliyokwisha jaa. Lazima unywe chai kwanza iliyopo ndani. Nenda kakague, kagua nguo zako, nenda kitandani. Habari iko hapa. Angalia kitanda, hakikisha ni safi. Kama kitanda kina mablanketi yameng'ofoka ng'ofoka uzi, toa. Lala leo umekaa. Kalale umekaa tu hivi. Sema leo ndo siku nilikaa na ngojea kwa kutii neno la nabii, na ngojea Mungu afanye muujiza. Uone kama Mungu hata kufungulia madirisha ya mbinguni. Mungu hawezi kukubariki kama hujachoka na kile kichafu ulicho nacho. Kama godoro limeng'wambuka ng'wambuka, mpaka limepoteza ile rangi ya dukani, hata ulifunike vipi, hiyo ni picha ya moyo wako. Yaani ndio nje huku tunakuona umeoga huko vizuri, lakini ndani ndio picha ya lile godoro uliofunika, ndio huku. Be clean, kuwa safi.
Safi kabisa. Tupa godoro, nunua godoro jipya, hata kama dogo, lakini dogo hivi kanunue, lakini jipya. Unajua ndoto zingine zinakuja mbaya, unaota kila siku unakimbizwa na watu huwajui. Chunguza unapolala, mahali unalala ndani kwa ajabu, yani ndani ile godoro linashangaza, blanketi linanuka, limepasuka pasuka, unajifunika, unalala, nguo unazolala zimechafuka, zimechanika chanika. Hebu niambie, ukilala utaota nini? Saa umelala dakika 5 za kwanza unaona mzimu unakuja namna hii, unapiga kelele, sauti haitoki huko. Yule Yoshua aliambiwa na Mungu, badilisha nguo zako ili niongee na wewe, nataka kuongea na wewe. Kabadili nguo zako uwe safi. Uwe safi. Halafu simama mbele yangu nizungumze na wewe. Kiwa namna hiyo sasa, ukilala usingizi unakuja vizuri ukiwa safi. Acha kudanganywa au kudanganyika na msemo unaosema umaridadi unaficha umaskini. Nenda karekebishe nyumbani, alafu ndo utoke ukiwa na umaridadi wako. Sio unatoka na umaridadi alafu ukirudi unaota majinamizi hapo unapolala. Wewe kila siku tu unaota nani, unaota tu mizimu, wanyama wanakuja kufanyia mambo ya ajabu. Wewe tu ndo unaota hayo kila siku, na umekaa kwenye upako huu miaka yote unaota hayo hayo tu. Lazima kuna kitu cha kufanya nini? Kufanyia marekebisho pale unapokaa. Unasumbua watumishi kukuombea. Watu wanaomba, wanaomba, wanaomba. Neno la Mungu linasema Mungu alipokuwa anawatembelea wana wa Israeli alisema, hakikisheni vituo vyenu viko safi. Maragoni kule nikija kuzungumza nanyi. Sasa unajua anazungumza nao vipi? Ni Musa ndo anakuja kuzungumza nao. Musa alikuwa hapendi uchafu. Kwa anawaambia Mungu anataka muwe safi, hakikisheni vituo vyenu vyote viko safi, ndio nitakuja kusema na nyie. Sasa Musa alikuwa anakuja na sauti ya Mungu. Lakini sasa kama watu ni wachafu, wametoka Misri, ni wachafu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilibidi kuwafanya wawe safi, ndio waweze kuzungumza nao. Mungu anapenda usafi. Hebu tuwe wasafi. Tunaanzia hapa. Chukua hatua. Malizia. Lazima uchukue hatua ili ufanyeje? Uweze kutimiza ndoto. Hazitatimia kama hutachukua hatua, na hatua zenyewe zinaanzia kwa vitu kama hivi. Okay, sasa mnaweza kusema, wengine wanaweza kusema, oh, nabii leo ametusema. We badala ya kupokea ufaidike, ubadilike, unaanza kuniwazia mie. Mimi niko mbali tayari. Yaani hata ukiniwazia vipi, dua la kuku alimpati mwewe. Hata ukiniwazia vipi, hata ungerusha manati hivi upige ndege ile inayopita juu ya abiria, hata urushe manati zako ngapi, hautaweza kuipiga. Jamaa ndo wanaendelea na safari zao tu. Huwezi kumpiga vita mtu aliyokwisha kwenda mbele, aliyokwisha kuzidi. Jiunge naye ufanikiwe. Pata hekima yake uendelee. Pata maarifa yake upige hatua. Kwa hiyo kwa tarehe hii, haya ndo matamko mbalimbali. Ukiona kama nimekusema, jua wewe ndo ulikuwa umeathirika. Yaani wewe ndo ulikuwa umeathirika na haya matatizo. Yaani hili neno limekuja kwa ajili yako.
Lakini kama ulikuwa kweli una haya matatizo na umeamua kusema nakubaliana na wewe, hata kama nimeona na matatizo haya, naenda kurekebisha, Mungu anisaidie. Na kuhakikishia leo hii utaona muujiza. Mungu atafungua milango, atakufungulia milango, utaenda kufanya marekebisho. Kuna vitu utavirekebisha vikubwa sana, yaani mpaka hata wewe mwenyewe utashangaa, hivi hapo nilivukavukaje nikapita hapo napo. Huyo ndio Mungu atakayefanya maajabu. Sema nimepokea na imekuwa kwangu. Amen.